Ameweka benki gani?
Msimu ujao haongei.
Ngoja kwambie Ngoja niulize swali, ngoja niulize swali.
Hebu chekeni mara mwisho, chekeni mara mwisho. Chekeni mara mwisho.
Hapo hapo. Ngoja niulize swali. Je.
Dokta, dokta, dokta,
Ngoja,
Ngoja niulize swali.
dokta.
ngoja, ngoja. Mo anamtetea nani hapa?
Huyo huyu Tajiri Mo, Tajiri Mo Dewji.
Namtetea tajiri Mo Dewji.
Sasa leo ndo tumekujua. Ni unamtetea Mo eh?
Ehe. Ehe.
Wanasemaje?
Mimi niseme nini?
Na kabla hujaondoka Mchome, naomba mtajie wachezaji ambao umewataja hapa kabla Mchome.
Neo Maema yuko Simba kutoka Mamelodi Sundowns.
Ehe. Ehe.
Kiungo mshambuliaji.
Subiri amalize risiti, subiri.
Taratibu, taratibu Mo.
Neo Maema kutoka Mamelodi Sundowns, first 11, ana miaka 28.
Ana umri gani? 29.
28. Yuko Simba.
29.
Ehe.
Haya, nimemleta Hamdi Diawi. Fullback namba 3, bora kabisa wa mguu wa kushoto.
Eh.
From sio Mangungu wewe, afu wewe.
Umemleta wewe, amemleta Mangungu.
Afu wewe basi Mangungu sana. Huyo amekuja Mo Dewji ndo kamleta.
Eh.
Namba 3. Huyo Mlisho Shabalala nimemleta.
Shabalala kapewa thank you Mamelodi.
Shabalala.
Au Shabalala.
Shabalala huyu Mohamed Hussein afisa anaondoka anakwenda Yanga.
Oh.
Kwa hiyo replacement yake ni Hamdi Diawi kutoka Al Hilal Omdurman. Bonge moja mchezaji anapanda, anashuka, anapanda, anashuka.
Ehe. Ehe. Maliza risiti, maliza risiti kaka.
Kiungo katikati pale ni Alassane Maodo Kante.
Ehe. Ehe.
Yuko pale katikati akipea na Yusuf Kagoma. Then juu yake yupo mtoto wa Zanzibar Michezani pale Tanzanite Finance Faisal Yusuf Faisal Fetoto. Wewe mwenyewe unajua kiungo mshambuliaji yuko pale.
Ehe, ehe.
Kulia kwake juu yake yupo Jonathan Sowah, jitu
Ehe.
Jamani, mimi
mwitu, jitu la mitumba.
Mwacha amalize.
Hapo kushoto tulia basi, mbona haraka wewe?
ngoja. Mimi niko na Mo, ngoja ni muongo,
Wewe umetumwa na
Eh,
anadanganya.
Mangungu wewe.
mwongo.
Ngoja,
Wewe Mangungu
Uongo wake
ngoja, ngoja.
amekutuma.
thibitisha uongo wake.
Wewe umetumwa na Mangungu.
Faisal Salum not for sale.
Ehe.
Kama una hela tubeti.
Eh.
Haya, mimi naweka milioni 1.
Mimi nasema kweli.
Nimeweka milioni, tulia.
Ehe.
Sisi matajiri waga hatujinadi hela.
Naweka milioni 1.
Ehe.
Naweka milioni 1.
Mimi naweka 500,000.
Ah, wewe 500,000, weka milioni, weka milioni.
Wewe una uhakika? Milioni ni kubwa jamani.
Weka milioni tuweke.
Mimi sio mtoto wa Mo.
Mimi natoa milioni.
Mimi sifanyi kazi za Mo. Milioni naitoa wapi?
Milioni 1.
Mchome, Mchome, una uhakika Faisal hatacheza viunga vya Msimbazi?
Faisal anakuja Simba.
Faisali msimu huu
Anacheza Simba.
Ehe.
25 26.
Eh.
Mimi Mo nimekusamea hiyo milioni.
Umenisamea nini?
Faisali hatokuja Simba.
Asipokuja kudai shilingi ngapi?
500,000 akija.
Basi na mimi na 500,000 hapa. Wewe kwako na milioni, huko na 500,000.
Ehe.
Mchome,
Umeelewa?
Eh.
umemsikia usajili ambao ameuzungumzia Dr.
Ni usajili mzuri, usajili bora kuwahi kutokea kwenye maisha.
Mo hapo?
Chongo ni mfalme wa vipofu. Yaani ule mwenye jicho moja sehemu lingine, akienda sehemu watu wasiona kama hawa, anakuwa ni mfalme.
Eh.
Tulia wewe. Tulia mimi.
Wewe umetumwa na Mangungu najua.
Eh.
Mangungu huyu Dr.
Eh.
Mo ni jamaa yangu sana.
Eh. Eh.
Nitakachokiongea na ushahidi nacho.
Ehe.
Dr. Mo hana bifu na Mangungu.
Dr. Mo,
Hana bifu na Mangungu.
Mangungu ni mzee wangu.
kinachoendelea ni nini sasa?
Ni mzee wangu Mangungu.
Kinachoendelea sasa hivi ni vita ya maslahi.
Eh. Vita anagombania maslahi huyo.
Ya maslahi.
Yapi?
Si maslahi ya klabu.
Ah, basi klabu. Kweli, maslahi klabu.
Ila jiulize swali moja.
Eh. Eh.
Mwandishi anakuja kwenye place ya Dr. Mo.
Ehe.
Akiondoka na hela ndogo ni 30,000. Ana place ya watu zaidi ya 30, zaidi ya media 30. Chukua 30,000 mara media 30 ugawanye kwa utajiri wake, uone anaweza kulipa. Ukiona hawezi kulipa, basi Dr. Mo ni mzee wa chochote kitu.
Hiyo umesema wewe.
Mimi na ushahidi, mimi na ushahidi.
Toa ushahidi, toa ushahidi, toa ushahidi.
Dr. Mo media anazoita anawalipa.
Toa ushahidi. Toa ushahidi.
Na zile media tuna mpango wa kuzishtaki.
Uzishtaki wapi?
Mchome, Mchome.
Mchome, kabla hujaondoka. Ngoja Mchome, mimi nataka wewe ujibu.
Ndio, ndio kweli, kweli.
Mimi nataka wewe ujibu.
Upi?
Kwa nini wewe una imani kubwa sana na Mangungu? Tena ujibu mbele ya wanasimba wanakusikiliza.
Blaza, ngoja nikwambie, Mangungu ni miongoni mwa kiongozi bora kuwahi kutokea Simba.
Huu Mangungu rafiki yake mzee wake. Ndio, safi.
Mimi na ushahidi wa kusema Mangungu ni bora.
Jiulize Sidi.
Tulia, sijamaliza.
Kiongozi bora anapigiwa makofi na watu wa Yanga.
Ngoja malize dokta. Dokta, ngoja malize.
Wewe jiulize, kiongozi bora anapigiwa makofi na watu wa Yanga.
Ngoja.
Kiongozi bora Simba anapigiwa makofi na watu wa Yanga.
Wanaona kazi anayoifanya.
Watu wa Yanga ndio wana kazi ya Simba.
Ngoja nikwambie. Tulia, niendelee. Sijamaliza. Mmeniuliza mimi anajibu huyu.
Yaani watu wa Yanga huko.
Subiri amalize.
Mangungu, nisikilize blaza.
Eh.
Ngoja nimalizie. Kwa nini nasema Mangungu ni bora?
Wewe tulia wewe.
Wana Simba wamepitisha katiba ya bodi, katiba ile ikaunde bodi ya wakurugenzi ambao wale wajumbe wanaenda kumchagua mwenyekiti wa bodi, sio unanielewa? Na huyu alikuwemo kwenye ile katiba na alipiga kura kwamba tulia kwanza, sijamaliza kwamba Simba ikaundwe bodi ya wakurugenzi.
Na Mangungu nikamchagua. Nimemchagua na Mangungu.
Ile bodi ya wakurugenzi ndio ikachague nani mwenyekiti wa bodi. Mangungu akiingia kwenye ile bodi akashindwa, kosa lake liko wapi? Wale wale wajumbe wake wakina Shangazi, akina Shabaka wakamsaliti Mangungu, wajumbe wakaenda kumchagua Mo kwa mwenyekiti wa bodi, bodi ambayo inafanya maamuzi yoyote ya Simba. Anayeamua ni nani? Mwenyekiti. Mwenyekiti ni Mangungu, ni Mo. Huyu alipiga kura.
Na alikuwemo.
Na nikamchagua.
Shida ni nini? Huyu alikula ule wali ambao watu wameosha miguu. Pilau lile la mule ndani.
Lipi?
Tajiri anaosha miguu, akishaosha miguu yale maji yanapikwa pilau.
Wewe ni muongo.
Tulia, tulia.
Wewe ni muongo, wewe ni muongo.
Mchome.
Wewe Dokta umemwelewa sasa Mchome?
Wewe muongo, wewe niko hapa.
Dokta, umemwelewa sasa Mchome?
Sikizeni niwaambie.
Eh.
Huyu Mchome mimi mshikaji wangu. Mchome. Mimi mshikaji wangu sana.
Eh.
Na Mangungu ni mmoja ya ndugu zake wakubwa, napiga story. Yaani huyu Mangungu muda wote akipiga simu anapokea. Kwa hiyo mimi sishangai.
Eh.
Alafu mimi simchukii Mangungu. Sijamchukia. Mangungu na mazuri yake amefanya na klabu ya Simba kwa utawala wake. Hakuna sehemu ambako nimesema namchukia Mangungu au na bifu na Mangungu. Watu hawaelewi. Ila nimemwambia na nimemshauri kwamba mwenyekiti, kwa uongozi wako huu wa miaka 4 tunahisi hautoshi. Yaani umefeli. Umeelewa? Kwa sababu umekosa ubingwa mara 4 miaka 4.
Unaona unavyomuonea Mangungu?
Umefungwa. Nisikize.
Umeona unavyomuonea Mangungu?
Nisikilize.
Mimi hapo ndo sipendi tunagombana.
Hapo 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 hapo.
Hapo ndo tutakuja tugombane.
Sikia.
Nisikilize. Hapo tulia.
Wewe umetumwa. Wewe umetumwa. Huyu ametumwa.
Msipigane.
Hapo mimi ndo nakasirika.
Wewe
Naomba Mchome.
Nisikilize. Nisikilize.
umetumwa.
Tulia.
Wewe umetumwa.
Simba ikifungwa na Yanga, lawama anapewa Mangungu. Mangungu anasajili wachezaji. Mangungu analipa mishahara wachezaji. Mangungu mchezaji gani kamsajili?
Kaa sasa tulie.
Tulia nimalizie zamu yangu.
Nikupe majibu. Si majibu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mangungu pale Simba ni mjumbe, ni mwenyekiti wa mashabiki na wanachama.
Aha.
Hilo naliunga mkono 100%. Lakini maamuzi ya Simba hayafanywi na mwenyekiti wa wanachama na mashabiki. Maamuzi ya Simba yanafanywa na bodi ya wakurugenzi ambayo inaongozwa na Mo. Kwa nini lawama na kwa Mangungu?
Ah, sikia siku
Simba Day mliwahi kumpa Mangungu atambulishe familia yake?
Hajaleta. Hakuleta.
Mchome.
Ngoja sijamaliza.
Hakuleta.
Simba Day Mangungu ashakutambulishwa kama mwenyekiti wa Simba, akasimama pale mbele, wana
Mchome. Eh.
Bado nyingine.
Simba zote nahudhuria Simba Day, sija kumuona Mangungu
Ndio. Atambulishe.
Mchome, muulize swali.
Arudie.
Mchome, naomba muulize swali hili Dr. Mohamed. Katika presi zake ambazo alikuwa akiita, anampinga Murtaza Mangungu mwenyekiti, na alisema ya kwamba hata tumsajili Messi.
Analipa waandishi, usisahau hilo neno, analipa waandishi, analipa zaidi ya 1.5 milioni waandishi waje kwenye press.
Na alisema ya kwamba na alisema ya kwamba hata tumsajili Messi hatuwezi kuchukua ubingwa na kumfunga Yanga Afrika.
Kutoboa.
Hivi sasa anasimama na kujivunia usajili ambao ameutaja, ikiwa Mangungu bado yupo pale pale.
Yupo pale.
Hebu muulize swali hilo.
Au majibu najibu mimi Mchome.
Hamisho la pesa kwenye simu yake lishasoma. Mo ni mwana Simba damu na Mo ni mfia tumbo, sio mfia timu. Mimi kitu ninachokisema, Mangungu ni miongozi wa ni miongoni mwa viongozi bora. Kwa sababu gani? Kama unaweza kuvumilia madhaifu ya tajiri na kusimamia kanuni. Unajua Mangungu akitoka aseme Mo hatoi hela, tayari ashavunja kanuni. Kama mwenyekiti wa timu haupaswi kutoa siri za klabu. Alitoka CPA Masudi akasema Mo anatudai hadi hela za boxer.
Kaka, usitoke maiki mdomoni.
Hajasema CPA Masudi.
Alisema
Mchome hapo hapo.
Leo Mo
Dokta, tunaenda kwa point.
Sasa maswali mniuliza mimi anajibu Mchome.
Umemwelewa Mchome?
Haya, nakaa kimya.
Yeye ndo Dr. Mo.
Nimalizika.
Haya, sawa, twende jibu swali.
Au umemuuliza swali mimi anajibu yeye. Wewe ndio majibu. Wewe majibu huna.
Nimekaa kimya. Haya.
Sikiza majibu.
Sawa.
Huyu anasema Mangungu hahusiki na usajili, sio kweli. Sikizeni. Misimu mitatu iliyopita nyuma, tofauti na msimu huu, kulikuwa kuna kamati Simba ya usajili. Ni waandishi wa habari waelewesheni wenzio ili wajue. Ile kamati ya usajili ilikuwa inaundwa na watu 7. Unaelewa? Watu 7.
Saba.
Zamani kabisa kabla kamati ya usajili, walikuwa wasajili walikuwa wanatoka kwa upande wa tajiri, maana yake upande wa mwekezaji wa hisa 49%. Baadaye ikaonekana wachezaji wanaokuja wakiferi, lawama zinakuja kwa mwenyekiti, basi na mwenyekiti ahusika na usajili, wakabadilisha mfumo. Msimu mwaka juzi hisa 51% ambayo tunahakikisha na wajumbe 7, mwenyekiti akiwa ni mmojawapo wa wajumbe hao, wakatoa watu hawa watatu, wanne mwenyekiti, wengine ni kamati ya usajili. Na kuja kwa upande wa tajiri wa mwekezaji wakatoka watu watatu, pakawa na kamati ya watu 7. Na kamati hiyo na Mangungu yumo, alikuwepo Trageni, Mangungu, alikuwepo Magori kwa upande wa mwekezaji, alikuwepo Senkita na wajumbe wengine.
tunaondoka.
Maana yake kuitengeneza hisa 100% kukamilika kwamba iwe na watu wanawakilishwa pande zote, kwamba 49 watoe watatu na huko 51 watoe wanne. Maana yake na Mangungu akawepo. Na kwa ushahidi huo ulishia kusikia Isa Masudi mjumbe wa bodi alisema sasa hivi mchezaji akija Simba lazima kamati impitie kwanza iridhike naye ndio aweze kusajiliwa pale Simba. Tofauti na msimu huu, misimu iliyopita hakuna mchezaji anaweza kusajiliwa kama Murtaza Mangungu hajampitisha. Hayupo.
Dokta, Mchome.
Hayupo. Maana yake tukiferi kwenye eneo la usajili hata Mangungu amehusika. Alafu mimi simchukii Mangungu.
Wewe kwenye press ya dokta unaendaga uendagi?
Mimi naongea na wajumbe wa bodi wote.
Ngoja, unaendaga uendagi?
Kwenye tunahudhuria kama kawaida.
Tulia, kwenye press unaenda uende. Unahudhuriaga, wewe unaelewa nachokimaanisha. Tulia wewe niongee. Blaza, kwenye kamati ya usajili anaohitaja huyu, si ndio? Hela anatoa nani?
Tajiri Mo anayopa management
Anampa Mangungu. Management ambayo inasimamiwa na nani?
mwenyekiti Mangungu.
Mo huyo huyo.